Ibrahim, unajua watu Palestine wanakufa sana, na kusema kweli hili jambo linanihuzunisha.
Yaani si peke yako Sheikh Fahmi, hili jambo. Hili jambo hata mimi linaniumiza. Linanitia huzuni kusema la ukweli. Na jambo kubwa ambalo linanitia huzuni mimi ni kwamba kuna Waislamu hawatilii umuhimu hili jambo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam nikasema, man lam yahtam bi amri almuslimina falaysa minhum. Asotilia umuhimu hasa jambo la Waislamu si katika Waislamu, si katika mila ya Uislamu. Kuna watu wanapuuzia hili jambo. Mtu hachangii hata kwa dua hachangii. Hili jambo kusema la kweli linanihuzunisha. Yaani kama si Waislamu vile. Waislamu jina. Allah anasema innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini wote ni ndugu. Wewe unajua kitu gani wanapambania nacho wale Masjid Aqsa au Palestina? Wanapambania Masjid al-Aqsa, msikiti wa Aqsa, msikiti wa tatu mtukufu. Wanapambania. Wewe msikiti haukuhusu, au mpaka watu wakishapambania kanisa ndio wewe utawafiki hili jambo, utalisapoti hili jambo? Huu ni mtihani kusema la ukweli. Ndugu zetu wanaumia, wanapata mateso, wanauliwa kila siku, hata kwa dua huchangii. Ili jambo kusema la ukweli linanihuzunisha mimi, linahuzunisha watu wengine. Maana sio mimi peke yangu. Allah shasema innamal mu'minuna ikhwa. Wewe unatakiwa uumie kama anavyoumia ndugu yako, ndugu yako Adamu. Unatakiwa uumie kwa sababu sisi wote ni ndugu Waislamu. Sote ni ndugu. Akiumia, akiporomoka ndugu yako, wewe unatakiwa ustashir, uhisi kwamba kweli ndugu yangu leo ana maumivu. Kweli ndugu zangu wanapata mateso na mimi yani nina haki, napaswa niumie kama wanavyoumia wao. Kusema la ukweli watu wanakufa sana. Kwa nini mustashar na hili jambo? Man lam yahtam bi amri almuslimina falaysa minhum. Wewe jua hivyo tu kwamba asotilia umuhimu jambo la Waislamu si katika Waislamu, si katika Waislamu. Huyu mtu aingie katika kundi la Waislamu, kwa sababu hili jambo letu sote. Unasapoti Waisraeli wala husapoti Waislamu wenzako Palestina. Dua husomi, kuombea dua. Jambo kubwa dua. Ndiyo huna uwezo wa kwenda ukapigana nao hao makafiri, japo dua unashindwa dua. Ad-du'a a'zamu shay, jambo kubwa ni dua. Huna uwezo ndiyo wa kusema nenda mimi nikapigane nao hao, sina silaha yoyote. Pigana kwa dua. Allah afanyie wepesi, Allah ajalie nasru. Pia unashindwa. Kusema la kweli, hili jambo linanihuzunisha zaidi. Kutotilia Waislamu, kutotilia umuhimu hili jambo linanihuzunisha sana.